Haya, moja kwa moja tuingie kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari kutoka ambaye hii leo anaungana nasi kutoka Kwale, naye Munene Nyaga ambaye bila shaka yuko nami hapa studioni, na tunataka kuanza moja kwa moja na lile neno ambalo huwa tunaliuliza mtaani na mtandaoni, na leo nimeuliza mtu akikwambia kuna utusitusi anamaanisha nini?
Baridi baridi.
Umepotea.
Anamaanisha utusi utusi.
Anasema uko na matusi matusi.
Mtu anakutukana kutukana.
Hapo nimenoa.
Ai, ni mtu anatusi tusi tu ovyo ovyo.
Amezoea mambo ya kukutukana kila wakati.
Kwa kimombo ile ku exchange words.
Mtu wa matusi matusi.
Ni mtu ovyo kabisa.
Ile kushutuka shtuka labda hivi.
Hali ya giza giza inayofanya mtu asione vizuri.
Giza, yani hali ya anga imebadilika, kuna giza, hakuna mwangaza, ni mawingu mawingu.
Kuna mawingu na giza.
Watu maneno machafu machafu sana, ndio maana nakwambia una utusi utusi.
Wewe unatusiana tusiana na watu tu hivi hivi kama serikali venye inatufanyia.
Mtu wa bangi, mtu wa pombe, mtu wa nini.
Nataka tu kumwambia aoshe tu hiyo matusi.
Mimi nakutusi unanitusi.
Matusi ni mbaya kwa kisheria ama hujui?
Matusi ni mbaya. Munene, labda tuanze na wewe. Utusitusi ina maana gani?
Kwa wale watu ambao wanaangalia utabiri wa hali ya hewa, alafu unamsikia anasema today will be an overcast day. Yani kwamba ukiangalia yani ukungu ukungu, giza giza na baridi tele. Wakati mwingine unapata ni saa 6 mchana, lakini inaonekana ni kama ni saa 11 asubuhi. Na wakati huu nadhani kwa wale ambao wako wanaenda maeneo ya Kinungi na maeneo mengine kama hayo wameshapata kuona utusitusi.
Hata hapa Nairobi leo kumeshinda kuna utusitusi. Haya, hebu tuingie kwa hili neno lingine. Bakari, unaungana nasi kutoka Kwale. Kuna hili neno lingine zizima. Zizima lina maana gani?
Kweli neno zizima maana yake ni kwamba mwili unaingia baridi na unakuwa na vimbimbi, yaani vile vidude kama vinywele nywele vinavyotokea vishimo shimo kwenye mwili, na mwili unakaa kama unaganda. Hata wakati mwingine unakufanya unaanza kutetemeka kwa sababu ya baridi kali, chills. Kwa maana hiyo ndio zizima. Panapokuwa na mzizimko kwenye mwili unahisi vitu kama hivyo, na hususan wakati wa baridi.
Aha. Sasa kuna hiyo zizima ambayo ndio chill, lakini pia kuna freeze. Hiyo freeze kwa Kiswahili tutasemaje?
Kuganda. Wakati mwingine panaweza kuwa na kitu mashika kama barafu hivi, na ukikishika kwa muda mrefu zile nyige za mwili zinakosa uhai wake. Kwa maana hiyo mwili unaganda, na mishipa ya damu inapoganda una freeze.
Aha, Munene, lakini hili neno ganda lina maana nyingi
nyingi sana, kwa sababu kwa mfano kuna hii ripoti ya anaitwa Kangogo ambaye anatafutwa na mtu akikupiga risasi panatoka ile cartridge ambalo ni ganda la risasi na matunda mengi ingawa mengine yana majina maalum, hicho kinachofunika ama mbegu, na wakati mwingine hata watakwambia hata gamba la mti pia ni ganda kwa sababu linafunika. Lakini nitasema kwamba huko kuganda ambako tunalenga sasa ni kwamba kwa wale ambao wana majirafu na majokofu, kwa maana umenunua nyama unataka ikae miezi mitatu, kwa hiyo unachukua unaiweka pale ili isije ikaanza kuoza. Na nadhani hapo ndio tutaingia kwa maana nyingine ya wale ambao wanaishi kule ambako kuna theluji.
Aha. Na sasa kwa hiyo ya theluji huwa utapata kuna kama chembe chembe za barafu ambazo utazipata labda ziko kwenye mimea. Kwa Kiingereza tunasema frost. Bakari, kwa Kiswahili tutasemaje?
Chembe chembe hizo za barafu zinaitwa jalidi, lakini zikiwa sio nyingi sana ndio inaitwa mist, yaani ni vitu vya kawaida. Kama ukienda Limuru, sehemu zenye baridi nyingi, unakuta kwenye nyasi kuna ule umande umande ule, lakini ikiwa ni kwenye barafu na tayari vinakuwa ni chembe chembe kama vijiwe vidogodogo, zinaitwa jalidi, ambao ni frostbite, ambao pia ni ugonjwa unaweza kumwathiri mtu sana katika maisha yake.
Aha. Kwa hivyo jalidi ndio frost. Munene, kuna huo ugonjwa frostbite ni ugonjwa, ni jeraha.
Ukipanda mlima Kenya, mlima Kilimanjaro, alafu ukapotea kule juu kwenye theluji, Ukaja ukapatikana baada ya wiki moja, hujaaga dunia kwa sababu ya kukaa kwenye barafu ile. Jeraha linalotokana na huko kuganda ndio inaitwa frostbite. Na kama hujakaa sana basi utapona, lakini mguu ama mkono ama masikio yanaweza kuathirika kiasi kwamba itabidi yakatwe, na hapo ndipo shida ilipo.
Naam, na kuna swali hapa naliona kuhusiana na hili neno zizima kwamba unaingiwa na baridi. Kuna wale ambao wanauliza kama hii taarifa kuhusiana na Caroline Kangogo inaweza kufanya uzizime. Kwa sababu kwa Kiingereza tunasema hiyo taarifa inakupa chills. Sasa sijui kwa Kiswahili unaweza kusema inakufanya uzizime.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli unaweza ukazizima, manake mzizimo pia ni uoga unaokufanya unakuwa na hofu na unatengeneza mwili, unatengeneza vimbimbi, yaani vile vitonetone vya uoga.
Na kama Bakari alivyosema, kumbuka kuzizima, na nitatoa mfano hai. Kama ulitangulia kitandani ukalala ukakifanya kikawa joto, mwenzako akaja kutoka kule nje starehe zake akaingia tu shu, atakapokugusa na mguu wake, hiyo hisia utakayoisikia, kwa sababu wewe pale ulipo pana joto, atakapokugusa na mguu huo wake baridi, hiyo hisia utakayoisikia ndio mzizimo.
Aha.
Hiyo
Haya, kwa sababu tumezungumzia masuala ambayo yanaandamana na ile hali ya anga ambayo tunaishuhudia kwa sasa. Nataka Bakari utupatie tu shairi la leo ambalo nafahamu kwamba linahusiana na masuala haya ya hali ya anga.
Bila shaka, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, basi nipeni fursa nikupeni shairi ambalo nimelitunga na kulipa kichwa muafaka, ewe Mola tunusuru, hii baridi ni noma. Linakwenda kama utakavyolisikia. Umezidi mzizimo tulipo twajikunyata, asubuhi ni gugumo na mikono kufumbata, imepitisha vipimo baridi hii matata, ewe Mola tunusuru, hii baridi ni noma. Jioni tuna datama kwa makoti na masweta, twasema kwa kugangama kuna baridi matata, watoto wanatetema jalidi imewakuta, ewe Mola tunusuru, baridi hii ni noma. Kipupwe hiki ni noma, watu wamepata jongo, magonjwa yanatuvama kwa kamasi na matongo, kuna mafua na homa vimeanza vibiongo, ewe Mola tunusuru, hii baridi ni ngoma. Hata kuoga ni shida, watu kuogopa maji, maboshori tunakwida isitupate leleji, maguu twapata poda tukae kama wenyeji, ewe Mola tunusuru, hii baridi ni noma. Naondoka kwenye anga naenda kuota moto, nimekishika kichinga ili nilipate joto, baridi hii ni janga ya Rabi lete fukuto, ewe Mola tunusuru, baridi hii ni noma. Ewe Mola tunusuru, baridi hii ni noma. Hilo ndilo shairi kutoka kwangu kwa sababu ya baridi hii inatukumba sasa.
Lakini kuna wale Bakari wanasema wewe uko Kwale, huko kuna baridi kama huku.
Wacha usiseme tu.
Ama hiyo kofia inakusaidia.
Si kama huko, lakini hii
ni visingizio vya kukataa kuoga.
ushaanza eh?
Haya, inaonekana hii baridi pia imeingia kwa simu, manake hatujapata mtazamaji ambaye amepiga simu kwenye Nipe Nikupe leo, na kama kawaida pasipokuwa na watu wa kushiriki inabidi sisi wenyewe tuvalie njuga sehemu hii.
Penda sana.
Lakini Munene ni mwerevu, maana anatuambia kuwa tutakuwa tunapokezana maneno gani dakika chache kabla ya kipindi. Kwa hivyo huwa hatuna muda wa kujipanga.
Sasa tusifate, angalia tusifate yake, tuanze nyingine sasa.
Bakari, nipe nikupe ni yangu, shairi lilikuwa lako. Kutokuoga ni hiari ya kila mtu.
Haya Munene, atuambie tuanze na wewe.
Leo kwa sababu kuna baridi, maneno yanayoisha na d, na hilo baridi naanza nalo,
Yanayoisha maana yaanza.
yanayoisha na d,
Umbadilisha.
maneno yanayoisha na d.
Mimi hata nishajitoa manake nilikuwa sijajipanga. Utajipanga na Bakari. Jitoe mapema.
Bakari, maneno yanayoisha na d. Ni nini mnatoroka eh?
Dhidi. Mimi niko tayari.
Twende basi, nishasema baridi.
Ehe.
Dhidi.
Haya,
Waridi.
Hodi.
waridi, rudi,
Umerudi sio eh? Ehe.
Hodi.
kadi,
Burudi.
mashi, kaidi,
Ahadi.
mradi,
Juhudi.
zawadi,
Sanidi.
gawadi.
Mradi.
Mradi ulikuwa ushasemwa.
Bakari, nenda kaoge.
Mradi
Sikusema mradi bwana, unanionea mbona?
ulikuwa ushasemwa.
Bakari tafadhali.
Ulikuwa ushasemwa, hilo neno lilikuwa lishatumika. Unajua kuna wengine hapo wanataka sana nishiriki lakini nimeshindwa.
Haya. Haya, bora salama.
Huu Munene ni mwerevu. Alikuwa amesema ni maneno yanayoanza na D. Akabadilisha maneno yanayoisha na D.
Sasa ankugeuzia kibao.
Ni sawa tu. Kabisa, mimi hata simuelewi huyu mtu, lakini haina neno.
Headmaster.
Wiki ijayo mimi ndo nitapeana mchezo, tuone atafika wapi. Asante sana kwa kutazama Longalonga, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.
Sawa sawa.
Usiku mwema.
Sawa.